Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa channel uipendacho cha The One Man Army TV. Natumai siku ya leo imewapata vizuri. Asanteni sana kwa kuwa nami, kunipa nguvu na kunipatia ushauri vile tutakavyoweza kuiendeleza ama kuishughulikia hii channel yetu. Asanteni sana kwa wale ambao kwamba wame subscribe, thank you so much. I appreciate, I don't take this for granted. Wale hawaja subscribe, please do that in order to support this channel, and YouTube will alert you when there is a video. Ladies and gentlemen, mambo mengi yanaendelea kama vile mimi ninavyosema kila siku. Kila siku mambo yanaendelea kuchipuka. Ndugu zanguni, hii dunia Waswahili wanasema mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani. Mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani. Na kuna watu ama nchi ambao kwamba zinataka Waafrika wasifungue macho. Kuna watu vile vile ni furaha yao kuona ukiwa umedhalilika, ukiwa masikini. Wanafanya juhudi ya kwamba wewe usiendelee, usisimame, usichanuke, usiwe katika hali ya maendeleo, usiwe tajiri, usifanikiwe katika maisha, ubaki katika ile hali ya uchochole ya umasikini, ndio apate kukucontrol, yeah? Ndio apate kukucontrol saa zote ukimpigia magoti, kwa sababu pindi utakapojiweza, utakapojisimamia, hauwezi ukamtegemea mtu yoyote, utakuwa umejitosheleza. Sasa hivi basi, wakati wowote ile unasimama unataka kufanya hii kufanya ile ili kusimama, yule ambaye kwamba alikuwa anakucontrol, yule ambaye kwamba alikuwa anakusimamia, yule ambaye kwamba anataka yeye ndio awe babe, anaingiwa na wasiwasi, anaweza kutafuta mbinu ya kukuvunja na kukukata miguu. Mpenzi mtazamaji, wajua sisi Waafrika tulikuwa na wakoloni. Wakoloni walikuwa wanatutawala, na hawa wakoloni walipoondoka tulifikiria kwamba tumepata uhuru. Kumbe uhuru hatujaupata. Ndio tunajitawala, ya? Tunajitawala kimazungumzo, tunajitawala kwa mambo kadha wa kadha, lakini katika hali ya kiuchumi bado tuko katika ile hali ya utumwa. Bado tunategemea Benki Kuu ya Dunia ili watupatie misaada, ili watupatie madeni. Bado tuna nchi zile za wakoloni bado tunawategemea kwa njia moja ama nyingine, wao ndo wana control zile resources. Sasa iko hivi, kuna zile nchi ambazo kwamba zimeamka na zikaangalia mbele na ikasema hapa lazima turekebishe. Sisi kama nchi katu hatutakuwa tukienda njia ile ya wakoloni, kwa sababu wakoloni hiyo katika hizo nchi wao ndo wana control, hao ndo wamenyakua rasilimali, wamenyakua madini, mafuta na kila kitu ya nchi.
Wanaenda kunufaisha nchi zao za kimagharibi. Sasa tunabaki kuwa watumwa. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, Ibrahim Traore wa nchi ya Burkina Faso ni mmoja wa wale viongozi ambao kwamba wanajaribu kurekebisha na kuinua uchumi ya nchi yao. Ibrahim Traore ni kijana ambao kwamba ni mdogo bado. Amehakikisha kwamba katika hii muda wake ambao kwamba alipokuwa amenyakua madaraka, amefanya mengi, wananchi wanampenda, na hafanyi hivi ili kutafuta sifa, hafanyi hivi ili kufurahisha watu. Amefanya hivyo ili kuinua hali ya maisha ya wa Burkina Faso. Ibrahim Traore ameponea chupu chupu mara kadhaa kuuawa au kupenduliwa au kuondolewa madarakani. Nchi ya Ufaransa na nchi zingine za kigeni hawafurahishwi vile Ibrahim Traore anavyofanya kazi yake. Hawafurahishwi vile walivyotimuliwa, hawafurahishi vile walivyoondolewa madaraka, mamlaka ya kudhibiti mali ya Burkina Faso. Wanafanya kila njia kuhakikisha kwamba Ibrahim Traore afaulu katika hiyo nchi. Wanafanya kila njia ili kumvunja miguu, wanafanya kila njia ili kumuondoa au kummaliza. Habari ambayo kwamba tumesikia wiki hiyo iliyopita, masiku kadhaa, Ibrahim Traore ameponea chupuchupu kuuawa, na si wengine. Waswahili wanasema kikulacho ndicho kinguoni mwako, kikulacho ndicho kinguoni mwako. Rafiki yako ndiyo adui wako, ndugu yako ndiyo adui wako. Inasemekana wandani wa karibu sana ya Ibrahim Traore, makamanda, majemedari na makapteni walioko karibu ndio walihusika, walipanga njama kummaliza wakishirikiana na baadhi ya wanajeshi wa zamani walioko katika nchi ya nje ambao walitoroka katika nchi, walitorokea nchi ya nje. Nchi mojawapo ni nchi ya Ivory Coast. Inasemekana hao majemedari au macommanders waliweza kuambiwa ama kuombwa ili waipendue ama wammalize Ibrahim Traore. Ikiwa watafaulu basi itakuwa watakuwa wamefanya nini? Watapatia nafasi watu ama nchi ambao kwamba za magharibi ambao kwamba zilitolewa zirudi zifanye biashara ama zifanye nini, ziendelee kuponda kutawala hiyo nchi. Hao majemedari, macommanders na makapteni, ilisemekana mpango hiyo njama ilikuwa ikifanyika kule Ivory Coast, mpakani mwa Ivory Coast. Ivory Coast mwajua ni kule inaitwaje kule West Africa kule. Kiongozi wa hiyo nchi anaitwa Alassane Ouattara. So hilo jambo hilo limewakasirisha watu wengi sana, watu wengi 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 sana, nchi kadhaa za Kiafrika ama watu raia wengi sana. Yeah. Kulikuweko vile vile mwezi uliopita kulikuwako na maandamano iliyoandaliwa na Raia, baadhi ya waraia walioko uhamishoni kule Ufaransa, maandamano ya kumpinga Ibrahim Traore. Kulikuwa kuna maandamano Paris ambao ilikuwa imeandaliwa na baadhi ya raia ili kumpinga Ibrahim Traore. Wengi wamesema wale ni wale watu ambao kwamba wamenunuliwa, ni watu ambao kwamba wamelipwa, ni watu ambao kwamba wametumiwa. Lakini pia naye kufanya maandamano, mimi kwangu nasema wacha wafanye chochote. Mtu anaweza kufanya maandamano, ni haki ya mtu kufanya maandamano. Lakini si kutumiwa na nchi fulani, eh? Mnalipwa pesa huko mfanye maandamano kuharibu nchi yenu, eh? Alafu kitu ambao kwamba mimi nataka niseme hivi, ilikuja ikagundulika ya kwamba waliokuwa wanahusika ama waliokuwa wanapanga hiyo njama ya kutaka kuipindua hiyo serikali na kummaliza Ibrahim Traore walipewa kitita cha pesa za Marekani milioni 41. Milioni 41 American US dollars, ili mlungula ya kuwasaidia kama inaitwaje marupurupu yao kuhakikisha kwamba hiyo kazi wameitekeleza. Lakini Mwenyezi Mungu si Athumani, hilo njama yao ikakuja ikajulikana. Saizi kuna operation ya kijeshi inaendelea ya usalama kuhakikisha kwamba Ibrahim Traore amepata ulinzi ya kutosha katika hiyo nchi ya Burkina Faso. Wananchi wa Burkina Faso wamekuwa wakifanya maandamano ya kumuunga mkono kiongozi wao Ibrahim Traore. Na ukiangalia katika vyombo mtandao za kijamii utakuta baadhi ya watu wakiwaomba wananchi wa Burkina Faso kuhakikisha kwamba huyo kiongozi wao amelindwa vizuri, wanampa moyo wa kuendelea kabisa, wengine wanamwombea, ya vitu kama hiyo. Ijulikani ni kama nchi ya Ufaransa na nchi za magharibi ndio zinahusika ama ni vipi. Hiyo nitafanya utafiti nipate kujua, maanake sitaki niseme hapa kitu ambacho kwamba sijafanyia utafiti. Kwa kizungu nasema it's just an allegation or alleged, but I will do a thorough, thorough, thorough research to ascertain whether it is true or not. But I don't want to give you a half-baked information. Okay? So hiyo ndo maneno ambayo kwamba imetendeka kule, ambayo imetendeka kule Burkina Faso. Hali ya usalama inaendelea kuthibitiwa kuhakikisha kwamba rais huyo, kiongozi huyo wa kijeshi Ibrahim Traore amepata ulinzi ya kutosha na sehemu kadhaa katika hiyo eneo ya Sahel. Okay, wewe maoni yako ni yapi? Bwaga hapo komenti yako. Kama huja subscribe, subscribe ili YouTube ipate kukujuza pindi video nyingine itakapokuwa posted. Thank you so much. Tukutane kwa video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV.